Sikukuu ya vibanda na kazi za utumishi zisijefanywa kwa siku 8. Ni kusanyiko takatifu lililoamriwa na Mungu. Nena na wana wa Israeli waambie, haya ninenayo waifanye sikukuu, sikukuu ya vibanda.
Ni nini? Yaani swali langu ni lile lile ambao napenda kuwauliza kwamba pale ofisini kwako huwa unaomba kabla hujaanza kitu chochote pale shambani kwako una sehemu ambayo huwa unakutana na Mungu wako kazini kwako, shambani pale unapo kwenye mchicha, kwenye soko lako la mchicha. Mimi moja ya mambo yanayonisaidia sana, kila ninapoingia ofisini, kabla sijaanza shughuli yoyote, lazima nimtafute Mungu kwanza kwa maombi. Haleluya!
Amina.
Na siku yangu inakuwa njema. Haleluya!
Amina.
Huyu naye huyu Hiram Edson alikuwa na kawaida yake, ana eneo la maombi. Wapi? Shambani. Sema shambani.
Shamba.
Wapi? Na unajua ni katika shamba hilo ndipo alipopokea njozi. Akapokea nini? Njozi. Na hii njozi ilikuwa ni ya pekee sana. Alionyeshwa na Yesu anatoka katika chumba cha patakatifu pa kwanza tarehe 22 mwezi wa 3 mwaka 1840 na ngapi? Na nne, na kuingia katika chumba cha patakatifu pa ngapi? Pa pili, kwa ajili ya kuendesha nini? Hukumu. Na ndipo atakuja kuwachukua watu wake. Kwa hiyo kwa ufupi ni kwamba hesabu zilikuwa sahihi, tatizo ilikuwa ni nini? Ni tukio. Mwambie jirani yako tukio. Mwambie jirani yako tukio. Shida haikuwa hesabu, shida haikuwa tafsiri ya unabii, shida ilikuwa ni nini? Ni tukio. Baadaye ya kuwa kwamba anakuja kufanya jambo hilo hapa duniani, kumbe alikuwa analifanya wapi? Mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, amina zenu mbona hazitii joto? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo changamoto ilikuwa ni nini? Ni tafsiri ya tukio. Njozi hiyo iliwafanya kutambua kwamba hesabu zao zilikuwa sahihi. Kasoro ilikuwa katika kutafsiri nini? Tukio. Kundi hili lilitiwa moyo sana na majibu ya maombi yao. Walizidi kuendelea kuchunguza maandiko kwa maombi mengi, ili Roho wa Mungu aendelee kuwafunulia nuru nyingine ambayo walikuwa hawajaifahamu bado. Ndipo Mungu akafunulia utunzaji wa Sabato wa siku ya saba, yaani Jumamosi. Na baada ya kupata nuru hii, kundi zima likakata shauri kuanza kutunza Sabato siku ya saba, yaani Jumamosi. Takribani watu wapatao 40 ndipo walipoamua kutunza Sabato, huku wakimgoja marejeo ya nani? Ya Yesu Kristo, ambaye nafahamu ya kwamba.